Leo ikiwa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2024, taarifa za hivi punde ni kuwa Oga Obinna pamoja na Demu wa Facebook wameandaa show ambayo itafanyika Trans Nzoia County, Kitale, ambayo itafanyika katika hoteli moja ya West Side Hotel in Kitale. Wanaomba watu kuja kwa wingi ili kumsapoti msijana wetu kwa jina la Demu wa Facebook. Kwa leo wamepitia nyumbani ili kuwasalimia wazazi wa Demu wa Facebook kule Sikhendu, na haswa waliongozana na wasanii mbalimbali pamoja na Mama County ambaye pia huwa anafanya comedy. Pia wanasema ya kuwa hata Steve K atakuwa katika maeneo hayo ya Trans Nzoia County. Hivyo watakuwa na wasanii mbalimbali wajitokeze kwa wingi kutoka Trans Nzoia County. Wengi wao wanasema iwapo Demu wa Facebook atawapea nafasi watajisatiti na kutoa vipawa zao kwa wingi. Haswa labda tuandamane moja kwa moja mwanaripota aliyeandamana na wale Demu wa Facebook pamoja na Oga Obinna na Mama County na hata makomedian wengi ambao wametoka katika maeneo ya Nairobi wakiandamana na Demu wa Facebook hadi kwao. Haswa wacha tuandamane na mwanaripota wetu tumuulize ni yapi ambayo ametuandalia kwa kina. Halo ndugu yangu. Halo, unanipata loud and clear ukiwa katika maeneo gani? Asante sana ndugu yangu, ukiwa katika studio na kupata loud and clear tukiwa live katika maeneo ya Sikhendu. Basi unapoangalia katika maeneo haya kwa kinanga Demu wa Facebook ni kwamba kuna shangwe na nderemo na vikelekele. Ukiangalia kwa wingi utaona kwa umbali haswa magari. Hii ni gari ya Obinna Oga ambayo pia imeshuka katika maeneo haya. Kwa umbali utaona pia kuna watoto, vijana, wasichana na wavulana pamoja na wamama wakiandamana na huu msafara ambao umetoka Nairobi ukielekea katika maeneo. Ukiangalia haswa utaona watu wengi kwa ujumla hazi wakifuata wakiwa na furaha tele tele muno. Ukiangalia pia watakuwa wakiimba manyimbo za utamaduni wakimkaribisha Oga Obinna pamoja na Mama County pamoja na wasanii wote. Utaona pia kuna video kamera, pia watangazaji kwa ujumla wakiwa katika maeneo haya, na msafara ukiuangalia kwa umbali utafikiria kuwa ni bwana harusi ambaye anashuka katika maeneo haya, lakini hili ni gari la Obinna Oga pamoja na viongozi wote ambao wamekuja katika maeneo haya. Ni comedian ambayo wamekuwa katika maeneo ya Nairobi kwa muda mrefu, na pia katika village hii utaona kwamba kuna furaha isiyokuwa na kifani, huku vijana wengi wakiwa katika maeneo haya wakicheza kwa wingi. Haswa pia naangalia kwa umbali utaona kina mama, na katika kijiji hiki utaona kuwa kuna mahindi bado haijaiva. Pia bodaboda wengi wote pia wametokea katika maeneo ya Sikhendu na kuingia mbali kabisa kijijini ambacho kitongoji haswa tuseme kitongoji ndani kabisa, mahali ambapo Demu wa Facebook anatoka. Haswa pia mtazamaji, na kuonyesha kwa kina, usiche ukasema labda haukuona. Nimechukua mwendo wangu kutoka Nairobi haswa live, tukija moja kwa moja hadi maeneo haya ambayo Demu wa Facebook wanatoka. Pia ukiangalia haswa utafikiria ni mbunge ambaye amekuja katika maeneo haya, lakini sio mbunge, hawa ni comedian. Na pia Demu wa Facebook ameahidi kuwa vijana wote ambao wako na talanta zao au tuseme content creator wote wajitokeze ili waweze kujumuika pamoja naye. Na hata pia show hii itafanyika siku ya kesho tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na haswa nawaomba pia viongozi wote wa Trans Nzoia County, yani Kitale, wajitokeze kwa wingi ili wakaweze kuja kumsupport huyu msichana. Haswa amekuja kulaunch comedian wake ambao utafanyika siku ya kesho, na utaona wana Channelist Media Group pia nao wote wana social media group wameingia katika maeneo haya. Haswa ukiangalia kwa umbali utaona magari unafikiria ni cover na maseneta, lakini hawa tu ni comedian. Nimeongea na baadhi ya macomedian ambao wamenielezea ya kuwa comedy huwa inalipa na kuchekeshaji pia unalipa. Utafikiria bodyguard wamesimama kwa gari wakimzuia, lakini hawa ni watu wa filamu ama content creator. Haya, huyu tunamuona basi ni Mama County ambaye amewasili katika maeneo nyumbani kwa kina Demu wa Facebook, akielekeza magari kuwa tuingie ndani tuone kivipi maeneo haswa. Akaangalia aini akisema basi tuendelee ili tufike katika boma hili, huku wana social media group wakiwa live. Demu wa Facebook pia naye akiwa katika eneo hili akiongoza ili gari kuwa waingie ndani, ambayo pia wako na Parking ambayo iko katika maeneo haya haswa. Pia wanaendelea kuingia, wacha tuone vile kunapoingia. Ukiangalia pia katika maeneo haya wamesema kuwa vijana wote katika maeneo haya atahakikisha kuwa vijana wengi kutoka eneo hili atawapeleka Nairobi ili nao pia ambao wote walio na talanta. Huku ukiangalia kwenye familia hii utaona kuwa kuna watu wengi ambao walio na furaha isiyokuwa na kifani. Utafikiria MP au mbunge au gavana amekuja katika eneo hili, lakini tini nyumbani kwa kina Dem wa Facebook. Utaona magari yakiingia mwendo wa aste aste, huku basi milango zikifunguliwa kumaanisha makomedian wote wanaandamana kushuka. Inaonyesha kuwa Oga Obinna ako katika maeneo haya. Vile vile unaona pia makomediani mbalimbali wanashuka kwenye magari wakizuka basi katika maeneo ya kina Dem wa Facebook. Dem wa Facebook akiwa hapa anaangalia haswa, akiangalia Oga Obinna ako wapi. Vijana wengi wamefurahi katika maeneo haya wakiangalia, na kuna kijana mmoja ambaye amevalia kama Titmas Barasa haswa. Pia masaa haya tulifika masaa ikiwa masaa ya jioni, utaangalia haswa wamemngojea Oga Obinna. Oga Obinna mwenyewe ndio huyo anafika akisema, katika kijiji hichi nimefika live. Ni mara yake ya kwanza kufika katika maeneo haya, huku Dem wa Facebook akimuaga akimwambia karibu sana. Manyimbo za utamaduni nazo pia hazikuvua dafu kuendelea kuimba katika maeneo haya. Na Oga Obinna alikuwa amefurahi furi furi, huku akicheza, wanakijiji wakiwakaribisha haswa kwa kucheza, warembo wakiwa wamerembeka kabisa, wamepaka makeup, huku wana social media group wakiwa mbele wakichukua mavideo, wakichukua mapicha, wakichukua nini, ukiendelea kuwaimbia manyimbo za utamaduni. Hapa ndipo maeneo ambapo venue imefanyika siku ya leo ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Utaona kila mtu amefurahi furifuri wakiingia. Kwa mkiangalia basi kuna mlolongo au kuna umati wa watu ambao wamejaa mahali hapa wakiweka wimbo ambao unaimba. Haswa wacha tuandamane tuone mtazamaji na kuonyesha live nikiwa katika maeneo ya Sikhendu ndani ndani kitongoji ambapo mahali ambapo hatungeweza kufika, lakini tumejisatiti kufika katika maeneo haya. Kila mmoja wetu alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani huku akicheza. Oga Obinna akiwa katika maeneo haya amefurahi kuwa amekula mahindi katika maeneo haya. Ndugu yangu Bwana Richard Masasabi ukiwa kwenye studio na kurudishia live nikiwa katika maeneo ya Sikhendu Village ambayo kwa kina Dem wa Facebook. Asante sana Bwana Brian kutoka maeneo ya Sikhendu. Nikirudi tena katika studio ni taarifa za hivi punde zinasema ya kuwa katika maeneo ya Sikhendu Dem wa Facebook pamoja na Oga Obinna wamefika katika maeneo hayo na wananchi wa eneo hilo wamewakaribisha kwa furaha sana, na wazee wa kijiji pia wamekuwa katika maeneo hayo pamoja na wazazi wa Dem wa Facebook wamekuwa katika eneo hilo, na wamesema ya kuwa msimamizi mmoja aliyekuwa amesimamia mkutano alisema kuwa soko ya Sikhendu anaenda kuhakikisha kuweka ofisi kuu ambayo komediani wote au vijana wa kuchekesha watakuwa wakiingia katika maeneo hayo wakianza kufanya talanta zao ili wakaibuke kuelekea Nairobi ili wakaendelee kufanya pamoja na Dem wa Facebook na Obinna Oga. Haya ndiyo maneno ambayo msimamizi alikuwa akiongea.
Kutoka Sikhendu, na nyinyi mnajua pia kwamba mnakuanga na nyota. Kuanzia kwa Kutus mwenyewe, angalia sasa Facebook na watoto wengine ambao wako hapa, talents, we are nurturing talents, various talents. Na hata nimeamua kujenga hapa Sikhendu Market, tuko tunatengeneza ili watoto wetu wenye wako na hizo talents waweze kukuza talents na waweze kujivunia hizo talents yao ili waweze kufaulu katika maisha yao. Mimi nataka kumalizia tu hapo nikisema kwamba ndugu yangu, karibu tena pamoja na marafiki zako. Jisikie uko nyumbani. Mimi vile nimesema, huyu nimekupa officially. Dem wa Facebook, amka. Huyu sasa.
Mama County, Mama County, Mama County.
Mimi sitakagi sifa. Wamama oye! Wamama oye! Si bado tabani bado.
Alimwambia Obinna Oga kuwa huyu demu wa Facebook tumekupea officially, huku demu wa Facebook huku akiwa karibu na Obinna Oga akijaribu kuwaelezea ya kuwa wafanye kazi pamoja wakiwa katika maeneo ya Nairobi, waendelee kufanya kazi na waamshe vijana wengine ambao wangali chini, pia nao wakaweze kuamuka kuibuka na talanta za, huku Oga akipiga makofi na akawaambia salamianeni.
Sitaongea sana, mimi naitwa Mama County na niko natangaza na msichana wenu Sikendo. Na leo tumekuja na Obinna hapa, lakini kabla tuintroduce Obinna, nataka kufanya hivi kila mtu.
Na hata pia Mama County aka Gidi na Ghost alikuwa katika maeneo haya na akajaribu kuja pia ili akaweze kuongea, na sauti aliyokuwa nayo alikuwa anaongea kama wamama, na wamama walikuwa wamejaa katika eneo hii.
Nataka karibisha msichana wa Sikendo. Haya, fanya hivi. Haya, panua. Panua.
Haya basi, Mama County ndio huyu akaja, kisha akapewa.
Mnacheka? Watu wangu hoye! Mulembe! Mulembeswa! Mulembete! Mnaniona aje? Nimeng'ara? Nasema ni asante kwa kukuja. Take time yenu mkakuja. Thank you so much. At least baby ameona tunampenda, si ndio? Baby ameona tunampenda, si ndio? Haki mpigie makofi. Kando na haja ya kutuliza leo, si mmeona V8? Mmeona V8 ngapi? Si V8 imefika kwa village. Haya, tumtupigie makofi. So leo tulikuwa na show Kitale, akasema juu tunakuja home lazima akutane na nyinyi na wasalamie. Nikasema huwezi fika Kitale kama hujafika home. Ama ni aje? So leo nakaribisha baby, welcome home. Hapa ndio mimi natoka, hii ndio village yetu. Wanakuonanga tu kwa mtandao. Last nikikuja wakasema kama ukuje na Obinna ukuje. Nikasema leo hata kama barabara V8 itakataa, tutakata fence ufike home. Thank you so much kwa kuaccept. Fika home, sisi watu wa Sikhendu tunakupenda sana. Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kukuinua. Hiyo mambo mengine tutapanga. Ikikubali, we ni wetu. Ama ni aje? Ikikubali mimi nakuwa Mama Lola, ama ni aje? Haya maneno mengine tutapanga, wacha nikaribishe baby. Simu simame tumuimbie kidogo. Inaitwaga aje hiyo wimbo? Mwana wa mbele wayaye. Wayaye. Mwana wa mbele wayaye. Wayaye go. Welcome.
Kaeni, kaeni jamani, kaeni. Warembo hai, warembo mwe, wanaume timu, wanaume ra, watoto halo. Haya, hebu patia mwenzako high five, high five, huyo amekaa kando yako. High five ye kidogo. Haya, hug ye kidogo, hug yeye. Haya, kiss ye. Hey! Unaharibu. Nani amekiss mwingine? So asanteni sana kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Oga Obinna ama Oga at the top. Mimi ni baba ya watu wengi na nimeona pia kuna watoto hapa hivi wametokelezea, wote ni watoto wangu, si ndio? Asanteni sana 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 kwa kutukaribisha, asanteni sana kwa kunikaribisha na asanteni sana mama na baba wa baby, asanteni sana kwa kunikaribisha. Hatujawahi kutana, tumekutana mara ya kwanza. Nimeona dadi amepiga luku. Kwani luku ilikukosea? Mpaka akaweka mkwaju hapo. Eh? Ni bishop ana control. Alafu mama kanisa pia ako hapo. Hallelujah. God is good. Yaani mama koshai hivi alafu msichana wako ni direct opposite. But iko tu sawa. Okay? So nimekuja na watu wengi hapo wamepita, watu wote wa media wametoka Nairobi, wengine wametoka Kitale. Asanteni sana kwa kukuja. Sasa mimi kwa kifupi, okay, kwa sababu njaa si hapa ni kuna Waluya. Mnataka kuku? Hamtaki kuku? Mnataka kuku? Sasa njaa imefanya ile maneno. Sasa haraka haraka, si ndio? So mimi nilikutana na msichana wenyu Nairobi. Anafanya mambo inaitwa comedy, anachekesha watu, nikaona yenyewe ako na talent, nikamchukua nikamleta kwa inaitwa kwa makwapa. Venye kuku inafunikanga watoto wake inaitwaje? Kwa kile inaitwa mugwa. Nikamleta kwa mugwa. Sasa hapa kwa mugwa si kuna joto. Sasa tukaanza kupiga naye kazi. Ni mtu mwenye ako very disciplined, ako very talented.
Na saizi amejenga jina nzuri sana. Simumpige makofi jamani, amejituma. Sasa tulikuwa nakuja na show Kitale leo, of which hata ilikuwa inafaa tukutane na governor saa 10, sijui kama tutatoboa. Sasa tukaona tupitie hapa Shikendu tujue nyumbani ni wapi, tuone hii project imefika wapi. Umesema MCA, bwana MCA amesema ataleta simiti. Governor wa Kiambu pia alisema ataleta simiti zake. Alafu pia nilikuwa Eldoret, governor wa Uasin Gishu amesema viti. Mami, ile sofa utakalia inatoka kwa governor wa Uasin Gishu. Naenda kukutana na governor wa Tranzoia leo jioni, tunakutana saa 10. Naenda kumwambia ni nini imebaki. Kitanda. Stima MP analeta. So MP Bisau amesema stima inaanguka. Nini imebaki? Tumalize saa hii. Plumbing. Si huyu amesomea plumbing?
Kipi akuja
Si ulisomea plumbing? Haya, tutalipa kimbikimbi akuja aweke plumbing kwa nyumba ya ex wake.
Alafu mabati ni Chesang alibai.
Mabati ni Chesang ameweka hapo. Haya, wapi makofi yake pia? Bwana Chesang aliweka mabati. Sasa polepole tunashikana shikana na haba kwa haba inajaza. Kwa wale watoto wengine wenye wako hapa Shikendu ama Kitale yote, wale wako na talanta, kuna kitu nimeona inafanyika na pia mimi sijafurahia. Okay? Ukiona mwenzako amekaa kwa meza, inafaa ufurahie kwa sababu pia wewe meza yako inakuja. Na huyu mmoja ametoa jam. Na akifika pale anashika wengine anawasaidia. Lakini ukiona amekaa kwa meza unataka kuvunja mguu ya hiyo meza, hamusaidiani. Sasa kwa wale wengine wanasema mbona ni yeye? Inaanzanga na mtu mmoja, then huyo mmoja anafungua zingine. Hata mimi kwetu Ushago, ni mimi peke yangu nilikuja nikajulikana, lakini sasa kuna wale tuna support, tuna grow nao polepole. Na kwa sababu huyu mwingine amepata, haimaanishi pia wewe utapata. Maisha ni hivyo, kama vidole hatuwezi toshana. Labda kuna mwingine mwenye atatokea Kitale mwenye sasa atapata kuliko venye amepata. Sasa mimi naomba wengine mumsaidie afike penye atafika, kwa sababu zile mipango tuko nazo na yeye, kile tumepanga hata bado hamjaona bana, ndio hata tujaanza. Na tukienda hivi mbio tutafanya nini? Tutaharibu. Pole pole tu. Alafu wale wenye nimeona kuna watoto wako hapa pia, yeye pia anawashikilia. Kuna CSR, CSR kwa kile inaitwa Haya, kusaidia yenye yeye anafanya sana kusaidiana na pads ya wasichana. Tulimweka yeye akue hapo kwa sababu saa yeye ni msichana, anashikilia wasichana hapo, si ndio? Mimi huko nimeshikilia vijana kwa mental health na imeshikilia watoto wadogo sana kwa orphanages, tunasonga nayo kwa pamoja. Na nataka nyinyi watu washikie ndu, mkiona amekuja mnamkaribi. Mkiona mwingine pia kuna talanta mnamwambia, namshika mkono nasonga pamoja, si ndio? Si hapo iko sawa? Sasa hapo kwa 32 million, si mtu ni kujiongea? Milioni 2, haya 3, haya tuseme 5 million, bei ya jioni, bei ya haraka, tumalize hii maneno. Haya 7, natuma na kutoa 7 million. Mama amesema 10, mama amesema 10. Tunamwachia hiyo V8 inabaki hapa, tumemaliza. Ile ni 10. 13. 32 million. Hizo ni ng'ombe ngapi? Mimi nikitoa 32 million, asikuje peke yake. Hako na madada. Si hapo tumeongea? Si mnamtuma pia na ya kutoa? Haya, sasa tumemaliza. Mimi nasikia njaa, haki ya nani?
Sasa ulize mama mbona alienda kwa studio akaunda hii?
Sasa mam, wewe umeenda kwa studio ukaprint picha zetu umeweka kwa nyumba.
Alienda kwa studio sana.
Lakini tunakaa smart. Hata wewe uoni?
Si nimeona.
Ah, mam, kazi nzuri.
Alienda kwa studio na daddy maji.
Mpaka bishop akampeleka kufanya maneno.
Wakaacha kazi ya mjengo akaenda Kimilili studio.
Mam, kuja jamani.
Waambie
Ilikuwaje hapa?
Nilitaka mkuje mtangaze msimamo.
Mama alisema tukuje tutangaze msimamo. Mama County hapa itabidi sasa umetusaidia. Mama County itabidi umetusaidia kwa sababu mambo imechemuka. Weka picha chini uongee.
Nasikia kwanza ilikuwa idea ya baba, iko kwa mama. Ni pastor ndiye aliamua kupiga, pastor ndiye alipiga ya kwanza, bishop. Hivi ya bishop ndiye alienda akaenda kwa studio and then mama akamwambia juu umeokoka pia mimi lazima nikufuate, wakafanya. Sasa ni bishop, tuambie siri ni gani? Mbona unaenda kupiga picha yetu kwa studio?
Nilikuwa naambiwa ya kwamba watakuja kututembelea Kitale wakiangalia hii project. Nikaona wacha nipige hiyo picha. Akiona hiyo picha afeel ako nyumbani. You are at home.
Haya, sasa hivi ndio nataka tuelewane. Msichana wetu ndio sasa ameanza kuingia kwa pesa, si ndio? Ndio ameanza kuingia. Sasa nataka tumsupport atengeneze pesa mzuri. Unaona hiyo gari niko nayo hapo? Akuje na hiyo kama yake. Unaona hii nyumba amejengea wazazi, tujenge ingine yake. Akishasimama hivyo kama mwanamke ule anajitambua, ndio sasa mambo ya mapenzi ingie ndani, si ndio? Na mambo ya watoto, si ndio? Kwa sababu unajua mwanamke hata mwanaume ukishazaa maisha yako wewe ina stop, maisha ya mtoto inaanza. Sasa ni nzuri tumsukume kwanza. Unajua wanasema if you want to go fast you go alone. Sasa nataka aende speed speed, nyumba kama hii aziweke zingine tatu, anunue shamba, anunue gari zake, alafu sasa seme hizi gari unajua haziwezi jidrive peke yake. Sasa unatafuta watoto wa kuendesha gari. Tusianze kwanza kutafuta watoto na akikuwa mgonjwa atapeleka hospitali na nini? Si ndio? Haya, mtoto akizaliwa atalala kwa nyumba gani? Siwezi rudi kulala kwa hii nyumba. Sasa tumweke nyumba yake. Si warembo tumeelewana? Bwana MC hapo iko sawa? MC naona hujafurahia. Haya basi 30 million. Haya, asanteni sana.
Sasa hakuna mahali unaenda. DJ.
Mama amesema ako na gift.
Huwa wanataka kupea huyu jamaa. Badala ya kumpea huyu aende na yeye. Sawa tu, tumeelewa procedure. Kutisi amesema 32 ndiye aende. So hiyo zawadi DJ, si tuharakishe bana, ona hii mvua. Simuharakishe. Iko wapi? Alafu pia mnipigie picha na Obinna. Ingekuwa masakarafu singekubali achukue. Hiyo kwisha. Lakini juni hii iko sawa. Hiyo acha aende nayo. Ingekuwa hiyo ingine ya manyoya namna hii, my brother ungeairudi hapa.
Ni ile ingine hawapeangi mgeni, ukienda utarudi. Masakatalamu. Twende.
All right, so now we're just from Bungoma. We're just from Bungoma ndo tumerudi Kitale. Tuko Westside Hotel. Hapa ndo tunafanyia homecoming ya baby. So nimekaa niangalie venye set iko, niangalie place tunalala, nini nini tunalala hapa, wametukaribisha hapa, hapa ndo nyumbani. Alafu I wanna see how the set looks like. Ule ni Jerry. Surprisingly enough, baby yako hapa anafanya nini hapa? Sinafaa kuwa kwao. Haki majenzi. Haya, come. Wacha ni asante. Uko aje? Uko fiti?
Niko fiti.
Hata sisi tuko sawa.
Haya, angalia kamera at least nionekane kwa Obinna.
Oh, ndio hiyo.
Haya.
Na pia ukiangalia haswa Obinna Oga amefika live katika maeneo ya Westside Hotel Kitale. Kitale pia kuna hoteli kubwa ambazo ziko katika maeneo haya Na haswa ukiangalia utaona Obinna Oga akiwa katika eneo hilo akisema kwa mazingira haya ndiyo show itafanyika siku ya kesho. Ukiangalia haswa hiyo hoteli ni hoteli kubwa mno, ni West Side Hotel in Kitale. Karibuni sana katika West Side Hotel Kitale. Ukiangalia ni hoteli ya kisasa na anawaambia kwamba parking iko sawa. Ukiangalia hiya maeneo haya yako sawa. Akawambia njoo basi tuende niendelee kukuonyesha. Akamwaga, huyu ndiye director ambaye anasimamia matendi zote ambazo zinafanyika katika eneo. Eneo lenyewe ni hili la West Side Hotel in Kitale. Ukiangalia utaona tents ndio hili limepangwa viti na bado wanadecorate ya kuwa wageni wote watakuwa katika eneo hili, na siku ya kesho wanatarajia kuona viongozi wakubwa wakubwa kama vile Governor Mr. Natembeya kutoka Trans Nzoia County, na hata pia Didmus Barasa, Majimbo Kalasinga na hata mbunge wa Tongaren basi John Chikati, pamoja na hata wale viongozi wote waheshimiwa watakuwa katika maeneo haya. Na Obinna Oga anasema kuwa atafanya tofauti na vile show zingine huwa zinafanyika. Atakuwa anachukua mbunge mmoja anamweka kule, anachukua mbunge mwingine anamweka kule. So kumaanisha iwapo utabahatika kukaa na mbunge basi utashukuru. Ukiangalia vijana kwa wingi wanafanya kazi zao kwa kina, wakijituma, wakifanya decoration. Kuna wale wa stima, wale wa kutengeneza tents, wengine wanatengeneza viti, wengine wanatengeneza makamera. Kila kitu inahakikisha itakuwa katika eneo hili. Kumaanisha ukiangalia pia kumaanisha siku ya kesho itakuwa ni siku ya furaha muno, na Dem wa Facebook watakuwa katika eneo hili akiperform live. Sasa tuangalie haswa, utaangalia kila mtu ako na kazi yake katika eneo hili la Trans Nzoia County. Kumaanisha siku ya kesho Trans Nzoia County itanuka muno muno. Anasema kuwa makomediani wote kwa wingi wajitokeze ili wafike katika eneo hili wakaweze kuperform live. Hoteli hii ni hoteli ya kisasa haswa inafanyika, na kuna nyumba za kulala, kuna restaurant, kuna kila aina, kuna housekeeping, nyumba zote ziko katika maeneo haya. Utaona mpangilio basi ukipangiliwa, viti zikipangwa vizuri kwa laini. Huwa wakidirect Dem wa Facebook pamoja na Obinna Oga wakiwa katika maeneo haya wakisupervise, wahakikishe kila kitu iko sawa, kumaanisha siku ya kesho itakapofika wasiwe na tashwishi yoyote au kitu chochote kitachofanyika katika maeneo haya. Huyu ni Mama County aka Gitna Ghost akiwa katika eneo hili wakiendelea kusupervise waone vipi kazi itakapoendelea. Unaona kwa umbali basi viti kadhalika, viti za kisasa zikiwa katika maeneo haya. Basi komediani wajitokeze kwa wingi, na komediani wa Kitale au komediani wa Trans Nzoia County walituma ujumbe mfupi wakisema kuwa Dem wa Facebook watakapofika katika maeneo haya hakikishe pia wale wasanii wa chini pia wapewe nafasi ili wakaweze kuperform live. Hata waimbaji, komediani wote waimbaji wakuwe katika eneo hili. Huku Oga akimwambia basi stage kubwa itakuwa hapa na VIP watakuwa hapa. Na hata anasema kuwa wale wa regular watakuwa wanalipa shilingi 500, VIP watakuwa wanalipa shilingi 2000 na VVIP watakuwa wanalipa shilingi 5000 katika maeneo haya. Na basi tuendelee kwa kina, nami kichochote kinachofanyika nitakupasha kwa kina. Ukitaka.